Somo letu la leo ambalo tutakuwa nalo lina kichwa cha kusema tembea katika raha ya Bwana. Tembea katika raha ya Bwana. Ama kwa kichwa kingine tungesema Sabato, kwa maana ile ile ya raha. Raha. Kwani raha ni nini hasa? Raha hasa ni nini? Raha ni ile hali ya maburudiko, kuburudika, hali ya furaha, hali ya starehe, hali ya faraja, hali ya kutulizwa moyo. Inakuja katika neno raha. Inakuja katika neno raha. Kwa kuwa raha ni hali ya maburudisho na matulizo, ni starehe, ni hali ya faraja na hali ya kutulizwa moyo. Basi ni lazima uone kwamba ili uishi siku nyingi, lazima nafsi yako iishi katika hali ya raha. Moja ya ahadi ya Mungu anasema nitakupa raha katika nchi akupayo kuingia Bwana Mungu wako. Raha, raha. Katika kitabu chetu cha Mwanzo mlango wa 49 14 na 15 anasema Isakari ni punda hodari ajilazaye kati ya mazizi ya kondoo, akaona mahali pa raha kuwa ni pema na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake imchukue mzigo, akawa mtumishi wa kazi ngumu. Amen. Wakati mzee Yakobo amezeeka sasa katika nchi ya Misri, aliwaita wanawe akawapa hizi baraka, na kila mmoja alisema neno kwa ajili ya kila mmoja. Lakini kwa habari ya Isakari anasema ni punda hodari, punda hodari ajilazaye kati ya mazizi ya kondoo, kati ya mazizi ya kondoo. Alafu anasema akaona mahali pa raha kuwa ndio mahali pema na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake akachukua mizigo, akawa mtumishi kazi ngumu. Kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile, raha sio kitu kinachotokea bila utaratibu. Kwa namna yoyote, kila mmoja wetu anapenda aone ile raha, na raha iko katika vile vitu ulivyo navyo, lakini hasa kumfahamu Mungu. Na huwezi kupata raha kama hakuna unachomiliki pia. Na ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, fanya haya nikuagizayo leo, kwa maana Bwana Mungu wako atakupa akili katika mambo yote. Bwana Mungu wako atakupa akili katika mambo yote. Ubunifu ni spirit, ni roho ya Mungu. Liko kabila moja Mungu alisema katika Israeli atawapa roho ya ubunifu. Unapoona vitu leo vimetokea, asili yake ni ubunifu. Binadamu Mungu amempa kipawa cha kubuni kitu, lakini akibuni hiki kikitoka, anajua namna ya kuadvance, kukipanda zaidi, kukiboresha zaidi. Na hiyo ndio inayompa mtu kujisikia kwamba kile alichokifanya, anachokiona, anachokimiliki kinampa moyo wa burudiko, moyo wa burudiko. Kwa habari ya Isakari anasema ni punda hodari. Ninyi nyote mnajua jinsi gani ambavyo punda ni mnyama wa utumishi. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja Wakati anaingia Yerusalemu, mnyama wa kwanza ambaye Yesu alimtumia, mnyama wa kwanza ambaye Yesu alimtumia ni punda. Mbona hakuja na farasi ambaye tunadhani ni mnyama mwenye nguvu kuliko punda? Ni kwa sababu farasi sio hasa mnyama wa utumishi, ni mnyama wa vita. Yesu alikuja kama mtumishi, na kwa sababu ile akaja amepanda mwanapunda. Punda ni mnyama wa utumishi. Yakobo anasema Isakari ni punda hodari ajilazaye kati ya mazizi ya kondoo. Ukisema mazizi ya kondoo, maana yake ni mtu mwenye nguvu, ana makundi ya kondoo, ana makundi ya kondoo katikati ya mazizi ya kondoo. Mazizi ni zaidi ya zizi moja. Haleluya kanisa. Kwa hivyo ni muhimu kujua kwamba kwa nini raha ni muhimu? Kwa sababu raha inatoka kwa Mungu. Mungu hakutuumbia taabu, mateso, maumivu, uchungu. Unapokuwa mwingi, nisikilize sana, unapokuwa mwingi wa uchungu, mwingi wa huzuni, huwezi kuingia mbinguni mwisho wa siku. Maana utaziona njia za mbinguni ni njia chungu kuliko nyingine yoyote. Na lazima tufundishane, tuelimishane ni njia gani hasa bora ambayo sisi tutaifuata ili tuone raha ya kutembea pamoja na Mungu. Anasema kaona mahali pa raha kuwa ni pema na nchi ya kuwa ni nzuri, lakini anapohitimisha sifa zake au hizi baraka za Isakari, anasema akainama bega lake lichukue mzigo. Alafu anasema akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Mungu anapombariki mtu, na hata pale alipowakabidhi bustani aliwaambia waitunze, waitunze. Na hata anaposema nitakubariki, Mungu hajawahi kuahidi kwamba siku moja mvua za fedha zitanyesha duniani. Mungu anataka mtu afanye kazi ili kazi yake ile Mungu aibariki. Anayefuga atabarikiwa katika kundi la mifugo yake. Anayelima atabarikiwa katika shamba, ili apate kuona wingi wa nafaka, hata akaburudika nafsi yake. Bwana asifiwe. Hata akaburudika nafsi yake. Na kwa kuwa raha ni hali ya maburudisho na starehe na faraja na matulizo, ni haki, ni haki. Unapofanya kazi, hata baada ya kazi bado huoni raha, bado huoni chakula, hata baada ya kazi huwezi kuburudika. Sasa kama umefanya kazi na hata ile kazi haikupi chakula, nafsi yako itaishi na uchungu na huzuni na misiba, kwa kuwa ingawa kuna kazi unahangaika nayo, lakini ile kazi unayohangaika nayo haikupi chakula, haina hata maana. Ni nini hasa? Ni nini hasa kitampa mtu raha? Ukweli ni kwamba ni lazima neno la Mungu lituongoze katika hilo, kwa kuwa sio kila mahangaiko ni mema. Ama njia gani hasa tunayotumia kuhangaika? Hapo ndipo tunaposhindwa, kwa sababu hata njia zisizofaa, hata njia ile isiyofaa ina mahangaiko. Majambazi nao wanahangaika. Mtu mmoja akaambiwa, sasa sikufanya kazi, akasema hata hii ni kazi. Unaona anavyojibu, akasema hii ni kazi tena ngumu ya kunyang'anya. Akasema wale uliokusanya mimi ninahangaika kwa sababu mimi silimi, nachukua kwao kwa nguvu. Kwa hivyo sio kila kazi ni njema, lakini tunamwona huyu Isakari ambaye anaona mahali pa raha ndio mahali muhimu, lakini maandiko yanasema akafanya kazi ngumu.
Akainamisha bega lake kuchukua mzigo. Amen. Amen. Mungu hubariki kazi ya mtu mnyoofu anayetembea naye, yule mtu aliyeshikamana na Mungu, aliyetunza neno la Mungu. Mungu hubariki kazi yake, lakini lazima uone raha ya kutembea na Mungu, uone una sababu zote za kumfurahia Bwana. Wengi wanapohangaika, wanapofanya majukumu ya kujitafutia, alafu kisha wanapoziangalia nafaka zao, fedha zao na makundi yao, wanaingia kwenye maneno ya yule bwana mpumbavu. Yupo mtu mmoja, Biblia inatuambia alilima, akastawi. Siku moja akaangalia nafaka zake, hakumshukuru Mungu wala hakumpa Mungu moyo wake, bali alisema maneno haya, akasema, nafsi yangu umetaabika, umepata mavuno mengi, navunja ghala zangu zote. Husikii nafasi ya Mungu, husikii ushirika kati yake na Mungu, husikii akimshukuru Mungu. Anasema nafsi yangu, nafsi yangu, umefanya kazi ngumu, umekusanya hivi vyote, wakati wa raha ni huu, navunja ghala zangu zote, nitajenga ghala moja, alafu mimi nitastarehe. Maandiko yanasema, wakasema wewe ni mpumbavu, na usiku wa leo roho yako itatoka. Mbona hakuishi sasa? Kwa sababu ni lazima katika kila hatua ya kustarehe au ya kuburudishwa, lakini tutembee katika kusudi la Mungu. Kitabu cha Joshua ule mlango wa, hebu kabla ya Joshua nikupeleke kitabu cha, kabla ya Joshua nikupeleke kitabu cha Kutoka. Kutoka 33. Kutoka 33 na mstari ule wa 13, 14 anasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Ndio sasa Mungu anajibu, anasema kwenye mstari wa 14, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Raha. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kanisa, kuna wakati unahangaika sana na unafanya kila kitu, na hata unaona majilio ya Bwana. Unaona majilio ya Bwana katika vile vitu vingi ulivyovifanya. Kuna wakati unaona majilio ya Bwana, unaona biashara inaanza kutabasamu. Kuna wakati unaona biashara inaanza kutabasamu, tunasahau kusimama pamoja na neno la Bwana. Nisikilize na unisikilize. Na hakuna namna ya kustawi kwa mtu isipokuwa kufanya kazi. Fanya kazi. Heshimu kazi unayoifanya. Heshimu biashara yako ndogo unayoifanya. Usikae ufanye kitu hata kidogo, kwa maana yeye afanyaye biashara ndiye agunduaye biashara iliyo bora zaidi. Narudia, kwa maana yeye afanyaye biashara ndiye agunduaye biashara iliyo bora zaidi. Utajuaje kwamba biashara hii si bora, ile ni bora zaidi, wakati hakuna unayofanya? Ufanye ile ndogo.
Hata kama unafanya kazi ya kuuza, ya kupiga rangi ya viatu, fanya. Hata kama unafanya kazi ya kutembeza mitumba au karanga, fanya. Hata kama unafanya kazi kwa mama lishe, fanya. Lakini maisha yako usishinde nyumbani bure. Amen. Na hivi ndivyo Mungu alivyowaambia wana wa Israeli. Ndio maana alipowatoa Misri anawapeleka Kanaani, anawapa nchi. Kazi ya nchi ni nini? Si wanailima. Kazi ya nchi ni nini? Si wanailima ili wale mazao yao. Fanya kitu ili kutoka kwenye moja upate mbili. Mungu heshimu hivyo. Pale ambapo unafanya kazi yako, umesimama unafanya kazi yako, kazi imeanza kutabasamu, biashara inatabasamu, wale wanaouza samaki, wale wanaouza karanga, wale wanaouza miwa, wale wanaouza biashara yao ya duka na kadhalika. Maana tuna kazi ndogo ndogo, lakini kila mmoja ana kitu anafanya. Ifanye kwa bidii. Heshimu kazi, iombee, itambue kama ndio inakufanya wewe kula na watoto wako kula na hata wewe kuwa binadamu katika uso wa nchi. Heshimu kazi. Na pale ambapo kazi yako imeanza kutabasamu, yani imeanza kukupa furaha, imeanza kukubali, usijitenge na uso wa Mungu. Hapo ndipo watu wengi wanapopoteza raha, wanaanza kuwa na moyo wa ubahili, moyo ambao umekakamaa. Unajua nchi iliyokauka isiyo na mvua inapasuka pasuka, hata maji yakimwagwa pale ndani ya dakika 5 ni kavu kabisa, kama vile haijapita maji. Usifikishe moyo wako hapo. Usiwe na moyo ambao hauoni hata nafasi ya kusimama na uso wa Bwana. Musa anamwambia Bwana, kama wewe kweli, sikiliza, kama kule tuendako hutoenda, Bwana usitupeleke. Kanisa amina, kanisa amina. Anamwambia Bwana, huko unakosema tunaenda kuna nchi ya ahadi, kama wewe hutoenda pamoja na sisi usitupeleke. Mbona kuna ardhi kule? Mbona kuna maji huko, kuna visima? Mbona wamesema kuna nchi ya na asali na maziwa? Sikiliza na unifuatilie kwa karibu. Sio umeambiwa hiyo nchi ina raha, sio umeambiwa ile nchi ina kila kitu, sio umeambiwa ni nchi bora. Mbona Musa anamng'ang'ania Bwana? Anajua ya kwamba vipawa vyote vilivyoko Kanaani pasipo Bwana ni bure, pasipo Bwana ni bure. Kule kuwa na kitu na alafu ukaukosa uso wa Bwana ni bure. Ukipata cheo, ukipata fedha zikaongezeka, ukapata chakula nafaka ikaongezeka, mifugo na biashara na kila utiacho mkono wako kikiongezeka, kila kitu kimetabasamu, usisahau kusimama pamoja na Bwana. Uso wa Bwana utakufanya uishi siku nyingi katika yale mafanikio. Uso wa Bwana utakufanya uendelee kuona ule ustawi kwa muda mrefu. Natambua ubinadamu wa binadamu wa namna. Natambua ubinadamu wa binadamu. Binadamu pale anapoanza kuona neema, pale anapoanza kuona kazi imeanza kuja, biashara inatabasamu na anaona kumeanza kuchangamka, binadamu anageuka, unyenyekevu unaanza kuisha, anajitenga na uso wa Mungu, anajitenga na uso wa Mungu, anakataa ibada, anaanza kulaumu kanisa, anaanza kunung'unika juu ya utumishi wa kanisa. Ni kama Mungu amekuwa mdhalimu. Akiisha kufarakana na imani, anawaona sasa wale Kumwakilisha Mungu kama watu wasiofaa. Anaanza kuwaona wale wasimamao madhabahuni kumwakilisha Mungu kama wanyang'anyi, kama walafi, kama watu wenye kuwabebesha watu mizigo, kama watu wabaya. Kumbe amefarakana na Bwana, kumbe amepoteza uwepo wa Mungu, kumbe amejitenga na uso wa Mungu. Musa anamwambia Bwana, kama hutoenda pamoja na sisi, utuache hapa. Anajua bila Bwana hayo mafanikio hayana maana. Bila Bwana nafaka ni bure, fedha ni bure, mifugo ni bure, dhahabu ni bure, ndoa ni bure, kila kitu kinamtaka Bwana. Musa alijua mapema. Musa anasema maneno haya, ikiwa hutatuchukua hapa, uso wako usipokwenda nasi, tuamba tuache hapa. Mungu akamwambia, uso wangu utakwenda pamoja na ninyi, mimi nitawapa raha. Kumbe Bwana akiwamo kwenye ile biashara ndogo, Bwana hutengeneza raha. Kumbe Bwana akiwamo kwenye mashamba yale madogo ya nafaka, chakula chako inaleta raha, afya yako inaleta raha, ndoa yako inaleta raha, nafaka yako inaleta raha, maana Bwana amekufurahia. Lakini mtakapokataa, wakati shughuli zenu zimetabasamu, mkajitenga na uso wa Mungu, ndoa zenu zitanyauka. Mume wako aliyekupenda kwa miaka yote ya mwanzo, kila wakati alikuwa anakuandikia message kabla hajakuoa, anaanza kuona wanawake wengine. Ni kwa sababu ukungu umeingia kwenye ndoa. Ni kwa sababu wingu zito la uharibifu limeangukia ndoa. Mume wako anaanza kuwaza uso wa mwanamke mwingine. Mbona mrembo sana huyu? Mbona nimewahi kuoa? Mbona nisingeoa huyu? Mbona nimewahi? Bila shaka huyu ndio mwanamke wa pekee katika uzuri. Bila shaka mbona mrembo kuliko mke wangu. Maneno yote ya agano lako analipoteza. Tafadhali, kama kuna vitu utapoteza, lakini usipoteze kutembea na Bwana. Hakikisha wewe unasimama na Bwana. Usipoteze tabasamu yako kwa ajili tu ya kutembea na Bwana, kwa sababu katika nyumba ya Mungu kuna vitu vingi vinafanyika. Unasikia kanisani unasema leo kuna kamchango, utasikia kanisani kunasema leo kuna idara yetu ya wanawake, unasikia kanisani wanasema kuna sherehe ya watoto, kuna vitu vingi kanisani viko. Naomba ichukue hiyo, niangalie, ichukue hiyo kama sehemu ya uso mwema wa Bwana kwenye biashara yako, ili uburudike, ufurahie Bwana kila wakati. Tabasamu kwa ajili ya Bwana kila wakati, tabasamu kwa ajili ya Bwana, furahi kwa ajili ya Bwana. Unapokuwa kanisani, ujisikie uko kwenye sherehe, useme amina yenye afya, hata mtu anayepita akujua ya kwamba unafurahia Bwana. Ukitoka kanisani, nena habari njema, usiwe balozi wa shetani ndani ya nyumba ya Mungu. Unatoka hapo unasema Bwana, kule mimi sipaelewi. Kama upaelewi, unafanya nini hapa? Hapa tunapaelewa, hapa kunaeleweka, hapa tunaelewa neno, hapa tunaelewa praising and worshiping. Mahali hapa ni mahali pa kueleweka, mahali hapa ni mahali pa raha. Piga kelele, sema ni mahali pa raha. Piga kelele, sema ni mahali pa raha. Sema mahali hapa pana raha. Mimi kila siku nahisi raha ya kutembea na Bwana. Tangu siku ile nilipopata wokovu, tangu siku ile nilihesabu vingine kinyume cha uzima wangu ni hasara. Nikaona hii ndio faida, nikaona hii ndio raha. Wala hapakuwa na ndoto ya cheo, wala hapakuwa na ndoto ya uchungaji, Wala hapakuwa na ndoto ya kitu kingine. Kwa namna nilivyofurahia Bwana, mkono wangu umeshikwa na Bwana. Tumepita na Bwana wangu makorongo mengi, tumepanda na Bwana wangu milima mingi, tumepita na Bwana wangu katikati ya mioto mingi, tumepita na Bwana wangu katikati ya mito mingi, tumepita na Bwana wangu katikati ya matisho mengi, tumepita na Bwana wangu katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Hata wakati mwingine nilifikiri sitaishi baada ya hapo. Hakika yeye Bwana hutoa raha, yeye Bwana huheshimisha watu wake, yeye Bwana hutosheleza wamwaminiwa. Kanisa, piga kelele useme amina. Raha, maana ndivyo Bwana anavyotupatia. Joshua ule mlango wa Joshua mlango wa kwanza mstari wa 13. Mstari wa 13. Anasema, likumbukeni neno lile aliloamuru Musa mtumishi wa Bwana akisema, Bwana Mungu wenu atawapa ninyi raha, naye atawapa nchi hii. Mstari wa 14, wake zenu na watoto wenu na makundi yenu watakaa katika nchi aliyowapa Musa ng'ambo ya Yordani, bali ninyi mtavuka mbele ya ndugu zenu hali mmevikwa silaha zenu, watu wote wenye nguvu na ushujaa, mpate kuwasaidia. Haleluya, haleluya. Anasema likumbukeni lile neno aliloamuru mtumishi wa Bwana Musa akisema, Bwana Mungu wenu atawapa ninyi raha. Kama ndoa ikabaki haikupi raha, inakuumiza, na lazima ung'ang'ane na Bwana. Ng'ang'ana na Bwana ili biashara yako ikupe raha, ili kazi yako hiyo unayoifanya inapotabasamu, usimtenge Bwana. Nimeona watu kadiri wanapofanikiwa wanaanza kupunguza ibada. Utaona mtu leo ameanza kufanikiwa kidogo tu, unampoteza kwenye ibada. Maisha yakibadilika kidogo, ile furaha ya ibada inapotea. Biashara fulani ikikubali kidogo, hali ya ibada inapotea. Kitu fulani kitokea, kingine kinapotea. Wanangu, msiende hivyo, msiende hivyo. Bwana Mungu wetu atapeleka uso wake pamoja na wewe, ili ndoa yako ikupe raha, ili watoto wako uliowazaa wakupe raha, ili kabiashara kako katabasamu kakupe raha. Anasema nikienda uso wangu utakwenda pamoja na wewe, nami nitakupa raha. Kuna faida gani basi kama ulimwengu unalia, unaomboleza, lakini tena ukaja katika nyumba ya Mungu ukakuta maombolezo makuu? Kuna faida gani? Kuna faida gani basi kama duniani huku watu wanaomboleza, alafu ukaja katika nyumba ya Mungu hauoni tofauti yoyote? Ndio sasa unakwenda unaingia kwenye mitandao, wanakuambia Bibi Aisha anatoa nyota, unaanza kutafuta nyota kwa sababu umechanganyikiwa, maana umeachana na uso wa Mungu anayeishi. Unatafuta wafu. Hautakwenda makaburini, utakwenda kwa watu ambao shetani amewateka, wanatumikia ufalme wa giza usio na ukweli wowote zaidi ya uongo. Sisi tunayo amani. Bwana atatupatia raha. Ni lazima tusimame na Bwana. Usinyong'onyee kwa ajili ya Bwana, usikose raha kumtolea Bwana zaka. Uso wako usikose amani kwa ajili ya fungu la kumi, kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya ibada. Tafadhali, Mungu atawapa ninyi raha. Mungu wenu anajua mnahitaji nini. Kila mmoja kuna kitu anakitamani. Kila mmoja wenu kuna mahali anataka afikie. Kila mmoja wenu kuna jambo analoliwaza alione kwenye maisha yake. Sasa nisikilize kabisa, nikupe neno muhimu. Musa anamwambia Bwana, kama wewe hutoenda pamoja nasi utuache hapa. Nami nasema na wewe, kama kuna mahali unataka kwenda na hauko tayari kwenda na Bwana, ni bora ubaki hivyo ulivyo. Narudia, kama kuna mahali unataka kwenda na kama kuna nuru unatamani uione kwenye maisha yako, na kama kuna jambo unatamani litokee kwenye maisha yako, na kama kuna mambo unataka ufanikiwe na hauko Unataka uende mwenyewe ufike huko, na asema ni bora ubaki hivyo ulivyo. Umetuhudumia kwa namna ya kipekee. Naomba wabariki watu hawa, wape raha, waondolee hofu na mashaka yatakayosumbua maisha yao. Changamoto zote ambazo watakutana nazo, Mungu tunazipinga kwa jina la Yesu. Kwa kuwa tumewapa neno la uzima, tunampinga adui, tunapinga hila, tunapinga kila nguvu inayozungukia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ukalete majira mapya kwa watu, kwa watu, kwa watu, katika jina la Yesu. Wale wenye mahitaji wasimame, nataka niombe na wewe.